Rahmani rahim. Alhamdulillah thumma salatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Ama baada ya utangulizi huu mfupi, kumtakia Allah, kumshukuru Allah tabaraka wa taala, kumtakia rahma na amani Mtume sallallahu alayhi wasallam, niwaamkie kwa maamkizi mema, maamkizi ya Kiislam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Lakini pia niwakaribishe katika kipindi hiki cha kabla al-iftar, yani kabla ya kufuturu. Tukumbushane machache ambayo yanahusiana na ibada yetu ya funga, na tutaelezea hapa katika kipindi hiki adabu za funga, adabu za funga, adabu siyam, adabu za funga au sunna za funga. Miongoni mwa adabu au sunna za funga, ndugu yangu katika iman, as-suhur. As-suhur ni kula daku, ni katika adabu ya funga. Na hii Mtume sallallahu alaihi wasallam ametueleza kwamba tofauti ya funga yetu sisi na funga ya ahlul kitab ni kula daku. Hii ndio tofauti yetu. Sasa Muislamu anapoacha kula daku, kwambia mimi siwezi bwana kabisa kuamka usiku, mimi siwezi kula usiku, hii inakuwa kidogo mtihani. Naam, kwa hivyo katika masala ya daku wamekubaliana wanachuoni ya kwamba daku ni sunna. Daku ipo katika hukumu ya sunna, wa annahu la ithma ala man tarakahu, hakuna madhambi kwa yule ambaye atakuwa ameacha kula daku, kwamba eti atapata madhambi kwa yule ambaye ameacha kula daku, ila kuna thawabu na kuna baraka nyingi kabisa kwa yule mtu ambaye atakuwa amekula daku, kama tutakavyokuja kuona huko mbele insha Allah taala. Ndugu zangu katika imani, Anas ibn Malik aeleza kuwa radhiallahu anhu, aeleza anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, tasaharu fa inna fi sahur baraka, tasaharu fa inna fi sahur baraka, kwamba kuleni daku, hakika katika daku kuna baraka. Hii Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuhimiza tuweze kula daku. Kwa nini? Katika daku kuna baraka. Na bima yatahaqqaq, inathibiti daku kwa kitu gani? Mtu anaweza akafikiria labda daku aweze kukusanya hapa wali au ugali au kadha kadha. La, daku ndugu zangu katika imani inahesabika daku hata kama ni glasi ya maji, hata kama ni funda ya maji, hiyo ni daku. Ukikusudia basi Allah tabaraka wa taala anatia baraka katika kinywaji hicho ambacho wewe umekusudia kuwa ni daku. Naam, imekuja katika hadithi ya Abdullahi ibn Amri radhiyallahu anhu anasema anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qal tasaharu walau bijur'ati ma, kwamba kuleni daku walau hata kwa funda la maji. Pata glasi yako ya maji, basi jalia hiyo ndiyo daku. Allah anatia baraka ndani ya hiyo daku. Hadithi hiyo ameipokea Ibnu Maja, na hadithi hii ipo katika daraja la Hasan. Kwa hivyo daku, ndugu zangu katika iman, ni chakula ambacho kinaliwa kuanzia nusu ya usiku. Mtu asije akawa anarudi zake isha saa 2 saa 3 saa 2 na kula daku. La, na kadri mtu anavyochelewa kula daku basi ndio inakuwa bora zaidi. Kwa hivyo ndugu zangu katika iman, tusiache kula daku. Daku kuna baraka kubwa sana inapatikana ndani yake. Mtu anaweza akaacha kula daku akaamka asubuhi subuhi tu mara saa 3 kuta mtu amenyongea, unamuuliza vipi bwana? Asa bwana saumu bwana, saumu saa 3 asubuhi, saa 2. Sasa lakini mtu anapokuwa anakula daku basi anapata quwa, anapata nguvu. Kwa hivyo Tunahimizana kula daku, na daku haina ulazima, lazima upate wali au upate ugali au upate la. Unaweza ukapata glasi yako ya maziwa, unaweza ukapata maji kama ambavyo tumekwisha eleza. Kwa hivyo tujitahidi tuweze kuzingatia katika kula daku ili tuweze kupata baraka ndani yake. Mpaka kipindi kijacho, subhanakallahumma bihamdika wa nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaika.